Sema timu yoyote inaruhusiwa kutoa mchezo nje ya uwanja wake wa nyumbani, sawa eh? Na kama itatoa huo mchezo nje ya uwanja wake wa kawaida wa nyumbani, unatakiwa utoe taarifa siku 7 kwa bodi ya ligi, lakini timu opponent wanatakiwa wajue hiyo taarifa ndani ya masaa 72. Sisi tulijua hiyo taarifa kwamba mchezo wetu utakuwa Arusha ndani ya masaa 48, si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana umeona kama kwenye page yetu ukipitia utaona tumeweka ile artwork ya kuonyesha kwamba mchezo utakuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini mwisho wa siku tulikaa chini tukaona kuna umuhimu wa kuleta mchezo hapa, na mwisho wa siku tumeleta timu iko Arusha na kesho tunakwenda kukipiga pale uwanjani.
Swali jingine jamani, kumbukumbu zangu zinasema kwamba hii ni mara ya tatu mnakuja kucheza, kama nitakuwa niko sawa, ligi kuu. Mechi ya kwanza dhidi ya Polisi Karatu, mechi ya pili dhidi ya Singida Karatu, this time around katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mmeshazoea Arusha. Pengine wapenzi na wafuatiliaji wa KMC wa mpira wa miguu wategemea nini kutoka kwenu Kino Boys ambao ni timu ambayo inafunga magoli lakini pia ipo kwenye nafasi ya tano, ndio timu ambayo imeruhusu goli nyingi zaidi?
Kikubwa mashabiki wa mpira wa mkoa wa Arusha na maeneo ya karibu. Sisi si mechi yetu kwa maana sisi sio wenyeji, lakini kwa umuhimu wa mchezo, kwa namna ambavyo muda mwingi wapenzi wa mpira mkoa wa Arusha hawajaona mchezo wa ligi kuu katika uwanja wa Sheikh Amri. Kwa hiyo nawaomba kesho wajitokeze kwa wingi kuja kutazama mchezo mzuri kutoka kwa KMC. Sisi tunaamini tunaenda kuwaburudisha watu wanaopenda mpira. Kama mlitazama mchezo wetu dhidi ya Simba raundi ya kwanza, ile burudani ambayo tuliwapa mashabiki wetu pale Chamazi Complex, na tunakuja kuifanya hapa dhidi ya Simba. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutupa support. Sisi tunawaahidi watapata burudani na wataenjoy.